Akaltum ni'mat Allah, ninyi mnakula neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walam tashkuru lahu, lakini hamumshukuru huyo mwenye neema hiyo. Mbaya zaidi, wataatumuhu wa wafaktumuhu, shaitani mbona mnamtii?
Istiqama TV, elimu na uchamungu.
Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi al-ahadu as-samadu alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama tunaendelea darsa yetu tukimalizia kipande kile ambacho tulianza kwa swali ambalo lasema limadha nad'u llaha fala yustajabu lana, ni kwa sababu gani twamuomba sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini tunakuwa si wenye kujibiwa yale maombi yetu, zile dua zetu na Allahu Tabaraka wa Ta'ala. Nikasema kwamba siku moja Sheikh Ibrahim ibn Adham au Baba Ishaqa kana yamshi fi aswaqi al-Basra, alikuwa akitembea katika moja ya masoko ya mji wa Basra. Fajtamaa nnasu ilaihi, watu wakamkusanyikia na wakamuuliza, ya Aba Ishaqa, ewe Baba Ishaqa. Sheikh Ibrahim ibn Adham alikuwa ni mwanazuoni mkubwa sana, ana ilmu mashallah ya kutosha, walillahi alhamd. Watu wa Basra wakamuuliza, ewe Baba Ishaqa, asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ud'uni astajib lakum, niombeni nitakujibuni, niombeni nitakupeni. Wa nahnu mundhu dahri, na sisi kwa muda mrefu sana tumemwomba sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bado hajapokea maombi yetu. Ndugu zangu, tusikilize majibu ambayo aliyatoa mwanazuoni huyu Aba Ishaqa Sheikh Ibrahim ibn Adham kuambia watu wa Basra. Akamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kupokea dua zenu kwa sababu matat qulubukum biashrati ashya, nyoyo zenu zimekwisha kufa maskini na zimeuawa na mambo 10. Nyoyo zenu zimekwisha kufa na zimeuawa na mambo 10. Moja katika mambo ambayo aliyazungumza Sheikh Ibrahim ibn Adham akawaambia, araftumullah, ninyi mnamtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu mnamjua vizuri kwamba Mwenyezi Mungu yupo na ndiye muumba wa kila kitu. Walam tuaddi haqqahu, lakini shida ya kwanza hamtekelezi haki za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, na sikuwaumba majini na wanadamu, bali moja ya sababu kubwa kabisa ni ili waniabudu mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo Waislamu mmekuwa mnaswali kwa msimu, ni Waislamu wa Ijumaa mpaka Ijumaa, Waislamu wa Ramadhani mpaka Ramadhani, Waislamu wa Idi mpaka Idi, hali ya kuwa amri ya swala ama tamko la swala ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vipi leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awe tayari kupokea dua zenu, kuwakidhia haja zenu, hali ya kuwa ninyi hampo tayari kutekeleza ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Jambo la pili, Sheikh Ibrahim ibn Adham anawaambia watu wa Basra, akawaambia adaitum hubbu nabii, ninyi mnadai kwamba mnampenda sana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wataraktum sunnatahu, lakini mmeziacha suna za Mtume, mmeuacha mwenendo wa Mtume, mmeacha maagizo ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, huku mnadai kwamba ninyi mnampenda sana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kama mmeacha mafundisho ya Mtume, kama mmeacha maagizo ya Mtume, kama mmeacha maelekezo ya Mtume, na Mungu anasema wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Muhammadin hawezi kuzungumza jambo kwa matakwa ya nafsi yake, bali akisemacho na akifanyacho ni maagizo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adaitum hubbu nabii, ninyi mnamdai kwamba mnampenda sana mtume hivyo, lakini wataraktum sunnatahu, mmeacha mwenendo wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu hawezi akapokea maombi yenu hali ya kuwa ninyi mmeacha maagizo ya Mungu na mmeacha maagizo ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Jambo la tatu amezungumza Sheikh Ibrahim ibn Adham akiwaambia watu wa Basra, akawaambia qara'tumul Qur'ana, ninyi mnaisoma Qur'ani, Qur'ani mmesoma na mnaendelea kuisoma, walam ta'malu bihi, lakini Qur'ani hiyo hamuifanyii kazi. Qur'ani haina maana kwa baadhi ya watu, watu hawaijali Qur'ani, hawaitunzi Qur'ani. Leo ukienda kwenye majumba ya Waislamu, mpaka viatu vimewekewa sehemu yake, kuna shelfu maalum kwamba hapa ni sehemu ya kukaa viatu. Yaani mtu akitaka kutoka anaangalia kwa macho tu kwamba kiatu kile kina vumbi, nisivae, nivae kitu fulani. Lakini nyumba gani ya Muislamu leo kwamba Qur'ani imewekewa shelf kwamba haya maneno ya Mungu yakae sehemu fulani? Qara'tumul Qur'ana wa lam ta'malu bihi, Qur'ani mnaisoma na mmeisoma, lakini hamuifanyi kazi, hamuoni thamani yake, kana kwamba si maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vipi Mungu atapokea dua zenu, awe tayari kujibu dua zenu, hali ya kuwa ninyi hampo tayari kutekeleza ya Mungu na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'an, afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha, hivi mbona hamuizingatii Qur'an? Mbona hamuipatilizi Qur'an? Hivi katika nyoyo zenu kuna kufuli? Sasa ninyi hamtaki Qur'ani, hamumtaki Mungu, hamumtaki Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, lakini mnataka ya kwenu Mungu ayajibu, ayatekeleze, akukidhieni haja zenu. Afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayasema haya. Jambo la nne ambalo amezungumza Sheikh Ibrahim ibn Adham akasema, akaltum ni'mat Allah, ninyi mnakula neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walam tashkuru lahu, lakini hamumshukuru huyo mwenye neema hiyo. Neema ya Mungu mnapata, mnaishi nayo, Leo mwanadamu anashindwa kuzingatia neema ngapi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizonazo. Moja ya neema ni kuona ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo TANESCO usipolipa umeme, usiponunua luku, watakunyang'anya umeme, watakukatia umeme, na kama ndani kwako utatembea kiza. Lakini leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katupa macho bure, uoni bure, mwanga na nuru ni kali, tunaona chenye hatari na kisicho na hatari, lakini tunashindwa kutafakari neema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hospitalini hivi sasa watu chungu mzima, leo kuna watu wamelazwa hospitali na wanaumwa, ukiuliza sababu eti haja ndogo haitoki tu maskini. Yaani kuna watu hawapati haja ndogo mpaka azibuliwe na mipira ndipo haja ndogo itoke. Lakini sisi leo tunakwenda haja ndogo free, tunakwenda haja kubwa free, tunapumua free. Zote hizi ni neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini hatushukuru kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kutokana na neema kubwa na nzito ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameturuzuku. Jambo la tano ambalo Sheikh Ibrahim Ibn Adham anawapa majibu watu wa Basra, anawaambia adaitum anna shaitana aduwan, ninyi mnadai kwamba sheitani ni adui, lakini mbaya zaidi wataatumuhu wa wafaktumuhu, sheitani mbona mnamtii na mnamuwafiki katika mambo yake. Leo Waislamu wanafanya mambo ya ajabu ambayo yanamuudhi Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini mambo haya kishetani shetani tu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema inna shaitana aduun, hakika ya shaitani ni adui, fattakhidhuhu aduwan, basi nanyi mfanyeni kuwa shaitani ni adui yenu. Lakini ninyi mnadai kwamba shaitani ni adui, lakini mnamuwafiki na mnamkubali na mnafanya matendo ambayo matendo haya ni yake shetani. Leo katika nyumba za Waislamu ukiangalia hakuna athari ya dini. Mwanamke wa Kiislamu hana athari ya dini, baba kwenye nyumba hana athari ya dini, watoto hawana athari ya dini, ile tarbiyatul islamia ndani hakuna. Alafu tunasema shetani adui. Haya ni mambo ambayo Sheikh Ibrahim Ibn Adham aliwajibu watu wa Basra, akawaambia kwa mambo haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kupokea dua zenu, hawezi kupokea maombi yenu kama hamjashikamana mambo haya. Sheikh Ibrahim Ibn Adham alizungumza mambo 10. Sisi kwa leo tumechambua walau matano, kutoa sura na picha kwa jamii na umma wa Kiislamu. Walau haya matano kwanza wayaangalie na wayafikirie na watafakari, kila mmoja arudishe akili, wapi tumekosea, turejee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, ya kusema ni mengi, lakini muda hautoshi. Wabillahi walio salihin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Istiqama TV, elimu na uchamungu.